Lakini akaja khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab akasema la, talaka tatu ni tatu. Mtu akimwacha mkewe talaka tatu katika kikao kimoja ni tatu, hakuna rejea. Haya utayapata wapi? Haya utayapata katika Sahihu Muslim, kitabu Talaq, babu talaqi thalath. Imepokewa kwa Ibn Abbas akisema kana talaqu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abi Bakar wa sanataini min khilafati Umar at-talaqu thalathi wahida. Asema ilikuwa talaka katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na zama za Abu Bakar na miaka miwili ya ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab, talaka tatu kwa mpigo ilikuwa ni moja. Mtu akitoa talaka tatu kwa mpigo inahesabika ni moja, si tatu. Faqala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akasema inna an-nasa qad istajalu fi amrin kanat lahum fihi anat, hakika watu wamelipupia jambo ambalo lina nafasi. Wao waliambiwa watoe talaka moja moja, wao watoa tatu, wana haraka. Falau amdhainahu alaihim, basi lau tungeliwapitishia tukaifanya tatu iwe ni tatu kweli. Fa amdahu alaihim, Umar akaipitisha, ikawa sasa mtu akitoa talaka tatu kwa mpigo inahesabika ni tatu. Ni nani aliyefanya hivyo? Ni Umar ibn al-Khattab. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni ipi? Sunna ya Bwana Mtume talaka tatu fi majlisin wahidin ni moja. Hapa utamfuata nani? Utamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyekuja na hii dini, au utamfuata Umar ibn al-Khattab? Muislamu, kaa peke yako ufikirie masala mamoja. Bwana Mtume asema hivi na Umar asema hivi, wewe utamfuata nani? Madhehebu manne ya Kisuni, Shafi'i, Hanbali, Hanafi, Maliki, yote yamemfuata Umar ibn al-Khattab. Talaka tatu fi majlisin wahid ni tatu. Shia Ithni Asharia wakasema la, hatuwezi kuacha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kauli ya mtu asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.